Sababu sehemu kubwa ya baadhi ya mikoa yetu tayari imekuwa nusu jangwa. Mikoa hiyo ni pamoja na Mwanza, Shinyanga, Arusha, Tabora, Dodoma, Singida na wilaya za Same na Mwanga mkoani Kilimanjaro. Hivyo kongamano hili naomba sana litusaidie kutafuta mikakati sahihi itakayowezesha kutatua changamoto hizo. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, Tanzania imejaliwa kuwa na mazingira bora kwa maisha ya viumbe hai. Tunayo ardhi kubwa yenye rutuba, madini ya aina mbalimbali. Tuna gesi, misitu, wanyamapori, ndege wa aina mbalimbali, wadudu, lakini pia bahari, maziwa, mito ambayo imejaa viumbe maji, lakini pia tunayo milima na mabonde. Sisi binadamu tunatumia rasilimali zote hizo adhimu kwa ajili ya kujipatia chakula na mahitaji mengine ya maisha. Hata hivyo, kuna sheria mama inayoongoza uhusiano wa kutegemeana baina ya viumbe na mazingira yake. Sheria hiyo inasema, nitunze nikutunze, au nifae nikufae, na kinyume chake niparure nikuparure. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nirudie hiyo sheria. Nitunze nikutunze, au nifae nikufae, na kinyume chake niparure nikuparure. Tanzania oye! Tanzania oye! Wote mmeielewa hiyo sheria? Mmeielewa? Sasa jambo la kusikitisha ni kuwa shughuli na purukushani za kila siku za sisi wanadamu katika kuboresha maisha yetu, mienendo yetu haizingatii sheria hiyo ipasavyo, na badala yake kwa kiasi kikubwa bado tunaendesha kilimo na ufugaji wa kuhamahama, uvunaji wa misitu usioendelevu, uchomaji moto ovyo wa misitu, ujangili, uvuvi haramu ukiwemo ule wa kutumia baruti, uchafuzi wa mazingira na kutupa taka ovyo, ikiwa ni pamoja na kutiririsha maji taka na hata taka sumu sehemu zisizofaa. Waheshimiwa viongozi na Watanzania mnaotusikiliza, nchi yetu na dunia kwa ujumla hivi sasa inakabiliwa na uharibifu mkubwa wa mazingira ambao umesababisha majanga mengi kuliko yakiwemo joto kali, tufani na vimbunga, mafuriko na maporomoko ya ardhi, vifo vya binadamu na mifugo, uharibifu wa miundombinu na mali, ukame uliopitiliza, kuongezeka kwa kina cha bahari, baadhi ya viumbe hususan wanyama na mimea vimepotea, lakini kuna upungufu wa chakula na kuibuka kwa magonjwa mbalimbali ya binadamu na wanyama na mimea, lakini pia umasikini. Na hapa nchini, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais ameeleza tayari, tumeshuhudia madhara makubwa yanayotokana na uharibifu wa mazingira ikiwemo mvua nyingi, mafuriko na maporomoko ya ardhi, ambapo baadhi ya wananchi wenzetu walipoteza maisha, wengine walipoteza makazi, mashamba na mifugo yao. Aidha, miundombinu mbalimbali hasa barabara na madaraja, nguzo za umeme, majengo ya shule na vituo vya kutolea huduma za afya viliharibiwa. Hivi sasa nchi yetu inakadiriwa kupoteza takribani 1% ya pato la taifa kila mwaka kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, inakadiriwa kuwa kama hatutachukua hatua madhubuti, tunaweza kupoteza hadi 3% ya pato la taifa itakapofika mwaka 2030. Kwa kifupi, ndugu zangu wa Tanzania, sasa mazingira nayo yameanza kutuparura. Hakika tunaonja jeuri yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, rasimu ya taarifa ya 4 ya hali ya mazingira nchini ambayo ipo katika hatua ya kukamilishwa inaonyesha kuwa hali ya mazingira nchini inaendelea kuimarika katika baadhi ya maeneo, pamoja na kwamba changamoto za mazingira bado zinaendelea kuikabili nchi yetu kwa kiwango kikubwa sana. Hata hivyo, naomba nichukue fursa hii kutambua na kupongeza jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kutolewa na wadau mbalimbali katika kusimamia uhifadhi wa mazingira. Na kwanza ninampongeza na kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mchango wake mkubwa wa kutunza na kuhifadhi mazingira tangu akiwa katika nafasi ya waziri, makamu wa rais na sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza na kutekeleza masuala mbalimbali ya usimamizi wa mazingira na kuwa kinara wa nishati safi ya kupikia. Kwa kweli, kwa lugha ya vijana wa leo, tumpe maua yake Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizi. Hayatoshi kwa akina mama wanaofanya kazi nzuri. Asanteni sana. Lakini vile vile nawapongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu, pamoja na viongozi wakuu katika mihimili ya Bunge na Mahakama kwa jitihada kubwa katika kuhimiza usimamizi na utunzaji wa mazingira katika nafasi zao. Lakini tatu ni shukurani kwa wizara, serikali za mitaa na majeshi yetu, na hasa Jeshi la Kujenga Taifa na taasisi za umma jitihada walizofanya katika utunzaji wa mazingira. Nne, napenda kuzishukuru taasisi za fedha na hususan NMB, CRDB, NBC na wengine, lakini pia sekta binafsi na taasisi za kidini. Nimefurahi sana viongozi wetu wa dini wako hapa kwa kushiriki katika kazi ya upandaji miti na kuitunza pamoja na udhibiti wa taka, hasa kwa uanzishwaji wa viwanda vya kurejeleza taka. Naomba pia niwashukuru wadau wetu wa maendeleo na hususan GCF, UNEP, UNHCR na wengine na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kufadhili na kusimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya mazingira ikiwemo miradi ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ni vema pia niwashukuru wananchi wote wa Tanzania walioitikia wito wa usafi na utunzaji wa mazingira hapa nchini. Hata hivyo, pamoja na jitihada hizo, Na kama nilivyoeleza hapo awali, bado nchi yetu inakabiliwa na changamoto nyingi za mazingira. Hivyo ni matumaini yangu kuwa kongamano hili litasaidia kutafuta majawabu ya changamoto hizo na kuibua mbinu mpya za kukabiliana nazo. Sasa, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, ninawaomba mniruhusu niseme mambo machache ya msisitizo.